Serikali imewataka wananchi kulinda miradi iliyobuniwa katika wilaya ya Simanjiro ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa, ikiwepo kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia. Rai hiyo imetolewa wilayani Simanjiro na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Hamis Hamza Chilo, alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya miradi hiyo katika vijiji vya Langai, Ijikujiti, Makumbi na Jitegemee, huku gharama ya mradi ikiwa ni shilingi bilioni 1,686,000.
Kuwepo ni kwamba moja miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba serikali inatoa pesa nyingi sana katika kutengeneza miradi ambayo inatakiwa ikawaguse na kuwanufaisha wananchi. Hiyo ndo lengo la serikali, na ndio maana unakuta kwamba josho hili limegharimu zaidi ya milioni 30, kwa maana milioni 32 zimewekwa hapa kwa fedha nyingi. Sasa wako wananchi ambao miundombinu imeshatengenezwa, wao wanaiharibu. Ili lengo na madhumuni warejeshe nyuma juhudi za serikali. Ndio maana nikawaambia wananchi kwamba hakikisheni mnailinda miundombinu hii, ili lengo na madhumuni iweze kuwafaa wao na wanyama wengine ambao wanakuja hapa. Lakini hata hivyo nataka nichukue fursa hii ni uombe uongozi wa wilaya hii wahakikishe kupitia kamati yao ya ulinzi na usalama wailinde hii miundombinu, wailinde hii miradi, ili lengo na madhumuni iweze kutimiza azma ya serikali, lakini iweze kunufaisha wananchi kwa ujumla, ili sasa wanyama wetu hawa waweze kupata dawa, kwa maana kwamba wapate tiba, ili waweze kuishi maisha marefu na wananchi waweze kupunguza athari za kimazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi kwa majina naitwa Loti Yamat, mwanakijiji wa kijiji cha Irkujit, ni msimamizi wa josho lililojengwa na mradi wa EBA, na josho hili limetusaidia sana. Jitihada za serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan zimekuja kwa wakati mwafaka katika kijiji chetu, imetusaidia. Josho linaogesha zaidi ya ng'ombe 30,000 na kuzunguka tunazungukwa na vijiji kama vijiji zaidi ya vijiji 10 na wote wanaogesha mifugo hapa, na tumenufaika sana. Kipindi kabla hatuna josho, tulikuwa mifugo ilikuwa inashambuliwa na magonjwa yatokanayo au yanaezewa na kupe, magonjwa aina ya ndigana, ndigana gali, ndigana baridi pamoja na ugonjwa wa mbung'o. Lakini kwa sasa tunaogesha mifugo, unakuta tunatumia dawa ambayo mifugo inaogeshwa kwa wiki mara mbili, kwa wiki mbili, na kwa sasa dawa ambayo tumechanganya inaogeshwa kwa siku 7. Baada ya siku 7 mifugo anarudishwa, na sasa hivi magonjwa ya mifugo yamepungua sana. Yamepungua. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada aliyetupa, na miradi hii imenufaika, wananchi wamenufaika. Vifo vya mifugo vimepungua, pamoja na wale wadudu wanaoshambulia mifugo imepungua kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana unaona sasa hivi mifugo inafurahi kwa sababu ya jitihada ya josho hili. Pamoja na jitihada hiyo, kijiji pia kimezamiria kulinda josho hili, na kuna kamati ambayo inasimamia. Tunawaogesha mifugo na tunaendeleza josho kwa kulipiza shilingi 100 kwa kila mnyama ili tuweze kununua dawa za kuendeshea josho hili. Kwa hiyo kwa kweli tuna kijiji kinashukuru na mifugo wamefurahi kwa ajili ya huduma hii.
Kwa jina naitwa Nkai Lamnyak, ni mwenyekiti wa kijiji cha Irkujit, ambaye ni miradi wetu tulionayo hapa. Yaani tunashukuru serikali kwa ujumla ambayo imetuletea miradi ambaye bwao letu ilikuwa ni kidogo, lakini tumepanuliwa, tumekarabatiwa, ikawa tumepata tuta kubwa ambaye sasa mpaka sasa haimwagi maji. Sasa hivi nazuia maji kwa kina na ninazuia maji, itahifadhi maji mengi. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu Samia ambaye imetuletea na ametujali sisi ambaye tuko huku pamoja na mifugo yetu ambayo wanateseka. Kwa sasa hivi mifugo haiteseki hadi na sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante.